Vipi? Langu jina ni Mr. BM tena. Karibu, leo tunaangalia jinsi gani tunaweza kutengeneza application za simu. Na huu ni mwanzo yako mengi, unachotakiwa kufanya ni ku like, subscribe, share, comment katika page yetu ya YouTube Mr. BM Foundation and SGIP:Community. Tunasema SGIP:Community na Mr. BM Foundation tunalenga kuunganisha jamii katika teknolojia. Unajua nini? Kila kitu sasa hivi ni teknolojia, au vipi? Tunataka tuame bana kutoka katika ulimwengu wa zamani kuingia katika ulimwengu mpya. Okay. Leo tutaangalia namna gani ambavyo tunatengeneza application za simu. Hujasikia? Hii ni application ya simu. Hii ni application ya simu. So zote hizi ni application za simu. Leo tunataka na sisi tengeneza application bana. Sio kila siku tunatumia application za watu wengine. Okay. Follow me. Ingia katika Google. Ya tuashe bando kwanza. Ingia katika Google. Andika neno appsheet.com. Appsheet. Andika kama mimi appsheet.com. Appsheet.com ndo nini? Appsheet.com huu ni mtandao ambao unakugea wewe nafasi ya kutengeneza application, kwamba the fastest way to build up. Mimi sijui Kiingereza bana, hebu kubali maneno ya kwanza. Okay, got it and get it started. Nadhani ukiangalia hapa unaweza ukaona jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza application kwa uharaka zaidi bila kutumia kodi yoyote. Hatuhitaji kusoma, hatuhitaji kwenda darasani, hatuhitaji kwenda NIT, sijui kwenda wapi UDSM, no. Leo sisi tunatengeneza application kiwepesi zaidi tena tukiwa nyumbani. Okay. Tutaanza hapa, lakini kama hauna email account, ingia katika Google utengeneze account. Hapa kuna nini? Hapa ukifungua huo mkoba utakutana na maelezo kuhusiana na hii application. Utakutana na application ambazo ni templates. Tukisema templates ni nini? Tukisema templates maana yake hii ni application ambayo tayari imedesigniwa. Kwa hiyo una uwezo wa kuiendeleza. Utakuwa una edit baadhi ya vitu alafu unaendelea. Pricing, resources, kuna sign in, contacts, get started. Sisi hatutaki yote hayo bana. Get started. Bonyeza hapo. Kwa sisi tuta sign in kwa kutumia Google. Na ndio maana nikakwambia kama hauna email ya Google, kafungue kwanza Gmail utengeneze email. Hujanielewa? Okay, tuendelee. Tuelewa baada ya safari. Maana sio kila mtu anatakiwa aelewe hapo hapo. Hata wanafunzi darasani, mwalimu anaweza akaeleza, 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 akaeleza. Wanafunzi hata hawamuelewi bwana. Achana nao. Eka email, bonyeza next. Umesahau email? Email huwezi ukasahau. Angalia kwenye simu, hujui password. Okay. Kwa sisi tutaandika email yetu. Email yangu hii hapa. Usiniibie email bwana. Unajua watu wengine sio wema. Hata ukiangalia huwezi ukanifanyia chochote. Nakwambia try again. Ngoja nikwambie dawa hii hapa. Unaona hapa? Kama ni mtumiaji wa Samsung, bonyeza hapo. Mwingine anasema sasa mimi kama sio mtumiaji wa Samsung nifanyeje? Ni quit video? No, acha, angalia hadi mwisho. Subscribe, comment, share. Hapa lengo letu sote ni kuunganisha jamii katika teknolojia. Okay. Kwa watumiaji wa Samsung tuna aina nyingi za browser. Hujui browser nini? Angalia hapo juu. Kuna masomo ukajifunze kuhusiana na browser. Lakini kama wewe ni mtumiaji wa Tecno, somo letu linakuja, endelea kuwa na sisi, tutajifunza namna nzuri kabisa ya kuingia. Okay, nibonyeze wapi sasa? Njoo hapa katika hichi kitufe open in internet. Hii ni browser ambayo inafunguka kiwepesi zaidi na haina masharti mengine. Okay. Anasemaje? Your browser has cookies. Okay, try. Try again. Tayari.
Kwa atanigea nafasi ya kuchagua email, nitachagua email account here. Okay, kabla tujaendelea, angalia. Unaifahamu hii Google Drive? Uelewi? Huu ni mkoba. Tutajifunza somo kuhusiana na Google Drive. Usipate tabu, endelea kuwa pamoja nasi. Click. Allow. Sign in with the Google. Email ni hii. Baada ya kufika hapa, chagua hii hapa Drive. Una uwezo wa see, una uwezo wa kuedit, una uwezo wa kutengeneza, una uwezo wa kufuta mafaili yote kupitia Google. Tuko sawa? Si ndio? Okay. Anasemaje huyu? Security alert. Mimi sijui Kiingereza bwana. Wacha tuendelee sasa. Huu ndio ubao ambao unaweza ukatengeneza application. Tuko sawa? Ukiangalia huku ni ubao mrefu sana. Ukiangalia chini, ukiangalia. Kwa hiyo ni ubao ambao ni mrefu sana. Hapa tutajifunza mambo mengi leo. Okay. Anakuambia hapa kuna kitu create. Kama unahitaji kutengeneza application mpya kabisa utabonyeza create. Lakini kwa sasa kuna application ambazo tayari nilikuwa nimetengeneza, tulitengeneza sisi. Hii Mama Race Database Management System ni moja ya application ambayo tumeitengeneza, lakini tuitengeneza demo. Hii ni application pamoja na Arusa as University Student Administration. Tunajaribu kubobea, lakini pia kuna database. Unaweza ukaangalia data zako ulizonazo, database yako hiyo hapo na mambo mengine. Kwa vile mimi na wewe tunaanza mwanzo, bonyeza create application or database. Sisi tunatengeneza application. Umesahau? Ni somo linalohusiana na application. Njoo huku bwana, usiseme mbona sioni haifunguki. Kwa hapa tunapewa option, unaanza blank application, application mpya kabisa, au tunaanza na template application ambayo ishatengenezwa, sisi tunaendelea kuedit na kufanya mambo mengine. No, sisi hatufanyi haya yote, isipokuwa tunafanyeje? Bali sisi tuna start with an existing data, lakini hatuna data ambazo tayari zipo. Mwingine anasema oh, tunafanyaje sasa usipate tabu? Unataka application yako itwe jina gani? Labda leo sisi tunahitaji tutengeneze application ambayo itasajili wanafunzi katika mahudhurio yao, au kwaya wanahitaji kuchukua mahudhurio ya kwaya au mahudhurio ya kitu chochote. Kwa sisi leo tunatengeneza application inahusiana na nini? Mahudhurio ya kikundi chochote kile. Tufanyeje sasa? Kwa kama ni mahudhurio, let app yetu itaitwa mahudhurio app. Mahudhurio, mahudhurio, mahudhurio app. Bana, Kiswahili kigumu bana, mimi mwenyewe sijui Kiswahili. Baada ya kuitwa mahudhurio app, kipi kinafuata? Bonyeza hapa, itakuonesha ni aina gani ya application. Hii application inahusiana na masuala gani? Mambo ya kifedha, ni mambo ya kusoma, ni nini? Ukiangalia hapa kwenye drop down box utakutana na inspection, survey, hapana, ni field services, hapana, ni property management, hapana, series, mauzo, hapana, masuala ya management, hapana, human resources maybe. Chagua yoyote, kama utaki chagua other, ufungwe na kitu chochote. Kama halipo, baada ya hapo choose your data. Kwa utachagua data zako ambazo tumeziweka kwenye Google Sheet. Angalia maneno mawili. Kuna kitu kinaitwa app sheet, kuna kitu kinaitwa Google Sheet. Nitakueleza app sheet Huu ni mtandao ambao Google anatugea, na kwa kutumia Google data zetu zinahifadhiwa. Kwa hiyo Google inakuwa ni kama domain ya kuhifadhi data zetu. Unajua nini maana ya domain? Hujui maana ya data kuhifadhiwa? Masomo yapo mengi yanakuja. Stay with us, Mr. BM, SGIP Community. Tunalenga kuiunganisha jamii katika teknolojia. Google Sheet hii ni sheet, ni kama Excel sheet ambayo tunaona, unaona hapa inafanana na Excel. Excel sheet ambayo tunahifadhi taarifa zetu. Tunaweza tukafanya mahesabu, tunaweza tukafanya kila kitu, mahesabu ya mara, kugawanya, kuzidisha na kutoa na kujumlisha na kuongeza, kila kitu. So unabonyeza wapi? Kama tayari una database utabonyeza kwenye Google Sheet. Na hii Google Sheet ipo kimtandao zaidi kiasi kwamba unaweza ukakusanya taarifa za wanafunzi wengi alafu ukamtumia mwalimu aliyeko eneo jingine kiwepesi zaidi bila hata kukulika na makaratasi. We tunabeba makaratasi hadi lini? Bonyeza hapo, tuende kwenye Google Sheet. Itakufungulia dunia nyingine, itakuleta hapa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nina sheet ya hapa untitled na Kigongo Alumini na BM na demo image. So mimi nita select moja wapo, maybe untitled form. Hii ni form, tutahitaji kutumia hii form, lakini kama wewe huna, nitakuelekeza namna gani utaipata, usipate tabu. Hizi ni zilizopo kwenye drive langu. Kuna form ya kujiunga na, kwa mfano mimi nataka kujiunga na kwaya, tengeneze, tumesema tunatengeneza application inahusiana na masuala ya kwaya. Kwa tuseme ni fomu ya kujiunga na kikundi cha kwaya, tutatumia hiyo hapo. Utaibonyeza hiyo. Baada ya kuibonyeza, umeona umeibonyeza, usipate tabu, shuka chini huko, alafu sema select. Mpaka hapo inatutengenezea uwanja wa sisi kuingia katika kiwanda na kutengeneza application yetu. Usipate tabu. Wengine anasema mwalimu, mbona kama sielewi vile. Tunatengeneza application. Application ni nini? Hilo sio swali la kuniuliza kwa sasa. Endelea kuwa pamoja nasi. Hapa utakutana na select sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni working tools. Sehemu ya pili ni optional tools, na sehemu ya tatu ni canvas. Canvas, optional tool, selection tool. Chochote utakachokichagua hapa utakutana na option zake zipo huko. Utakacho select hapa unapata option. Kwa hiyo this is selection tool na hii ni option tool. Hii ni canvas, kitaonekana hapa. Kwa hiyo tuna sehemu kuu tatu. Tukianza na home. Home inaonekanaje? Inaonekana hivi. Kwa kuna vitu vingi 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 vya kujifunza. Ukibonyeza hapa itakuleta kwenye ubao ambapo utaonekana application yako itaonekanaje. Application yangu itaonekana hivi. Hapa itaonekana hivi kwenye simu, hapa itaonekana hivi kwenye iPad, na hapa itaonekana hivi kwenye kompyuta. Kwa hiyo kwenye simu itaonekana hivi. Tuko sawa? Hapa kuna wanafunzi waliojisajili. Kuna huyu na huyu wamejisajili. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Lakini ukija katika information utakutana na vitu vingi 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 katika data. Katika UX tutaangalia mambo mengi kibao. Katika automation kwa tutaangalia vitu vyote mpaka hatua ya mwisho ambapo application yetu itakuwa tayari ili tuweze kuisambaza kwa watu. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja na sisi ili uweze kupata mambo mengi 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 matamu. Mwisho wa siku tutahitaji tufanyie deployment. Deployment ni hatua ya mwisho kabisa ambapo app yetu tayari itakuwa na kila kitu. Kwa hiyo kwa kuanza tu labda kwenye information unaweza ukaedit logo. Kwa mfano application yako unataka iwe na muonekano gani? Labda iwe nyekundu.
Utabonyeza hapo, au kama unahitaji rangi nyingine uta custom, alafu utakuja uchague rangi yako unaipenda mwenyewe. Sisi tumependa nyekundu au nyekundu. Usianze kusema oh si nini, oh sisi tumependa hiyo rangi. Baada ya hapo, baada ya kuchagua rangi, sorry, baada ya kuchagua rangi, hakikisha kile unachokifanya ukimaliza unakuja kusave hapa. Kwa hiyo uta save changes. Kwa ukishachagua rangi, maybe ile tuchague hiyo. Alafu ukifungua application yako utahitaji image gani itokee. Utachagua hapa kati ya hizi. Kama ipo unaitaka unataka uweke ya kwako, hakikisha kwenye Google Drive kuna icon yoyote ambayo unataka, uta custom. Alafu baada ya kucustom, customize. Baada ya customize utakuja hapa utachagua kwenye Google Drive, maybe kuna picha yoyote ya icon ambayo wewe unatamani, maybe nataka ikiwaka itumie hii. Baada ya hapo utaselect. Baada ya kuselect itakuja hapo, alafu ikiwaka sasa image yake ambayo utahitaji utumie ni ipi, itakuja hapo utachagua mwenyewe. Maybe sisi tukiwasha tutahitaji tu customize. Kwa kama uta customize, maana yake tutatoa pia hapo kwenye Google Drive, tutahitaji application yetu ikiwaka iwe na muonekano huu, uta select. Baada ya hapo background, maybe background yako unahitaji iweje, tutatumia hiyo. Baada ya hapo header na footer, uoneshe majina kwenye header, uoneshe logo kwenye header. Kama unahitaji ku hide menu style, hapo ni katika branding. Katika view utakutana na mambo mengi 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 na vitu kibao kibao. Kwa nadhani tukiangalia huku application yetu ilivyokuwa, tukirefresh, umeona jinsi application yetu inavyokuwa katika simu. Unaona? Unaona? Kwa uta save changes, alafu baadaye tutaendelea kama kawaida. Ukibonyeza hapa, maanake utahitaji ushare kwa watu wengi, lakini kabla hujashare hakikisha kwamba inakuwa deployed. Kwa deployed, ukiangalia hapa kwenye security, inahitaji kwenye UX hapa. Okay. Okay, sorry. Okay, ukija hapa kwenye hichi kidude kwenye domain authentication hapa, ngoja ilodi kwanza, ngoja ilodi kwanza. Okay, anyway, rudi hapa kwenye seri, kwenye offline mode. Kama unahitaji application yako iweze kufanya kazi hata kama ukiwa hauna internet, utakuja uangalie. Kwa hiyo utaiset application yako ili iweze kufanya kazi online, yes. Lakini hapa inakwambia store content for offline use to make, utakubali maybe, afu uta save changes. Baada ya hapo kuna option nyingi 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 kibao. Hapa ni deploy.
Hapa ni deploy. Kwa kwenye upande wa deploy, kwa upande wa deploy yani refresh hapo kwanza. Kuna tool nyingi za kutumia. Maybe tuseme nahitaji kuja kuangalia data zangu mimi. Utakuja hapo kwenye hiyo option. Kwa hapa utakutana na, kwa sababu ni Excel, utakutana na tables, utakutana na columns, utakutana na slides na settings zingine ambazo unaweza ukazifanya. Kwa hiyo kwa mfano mimi nitakuja kwenye form yangu hapa, alafu then interview source. View source maana yake itanileta hadi hapa kwenye Excel sheet. Nadhani unaweza ukaiona Excel sheet. Kwa mfano hapa fomu ya kujiunga na kwaya, mimi naweza nikahitaji niongeze jina hapa, use this app. Kwa hiyo inanitengenezea mazingira ya kuedit. Kwa mfano hapa nitaweka jina langu, kwa mfano acha tuongeze jina hapo, labda huyu nani anaitwa, tuseme ni nani huyu anaitwa Chausiku. Chausiku naye anahitaji kujiunga na kwaya. Kwa hiyo utaweka Chausiku. Jinsia gani? Mwanamke. Mwanamke anakaa wapi? Anakaa Ngara, Kagera. Anakaa Ngara, Kagera. Kanisa, kanisa la Ngara. Hali ya ubatizo, nimebatizwa. Sauti ya uimbaji, sauti ya tatu. Namba ya simu 06534567. Jamani, hiyo namba ni batili. Una chochote cha kusema? Sina neno. Baada ya hapo tayari sisi tumemaliza. Kwa hiyo ukirudi huku kwenye application yetu, ukirudi kwenye application yetu mahudhurio, ukarefresh, ukija huku, ngoja tufanye hivi. Ukija huku hapa ukarefresh, hapa, bila shaka itaonekana response ya watu ambao tayari wame sorry.